Acha neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo ya watoto wako. Acha neno hili libomoe kila ngome zote za kuzimu. Acha neno hili libadilishe mioyo ya walio wengi. Kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Sisi wote tunajua leo tuko mahali hapa kwa ajili ya nini? Tuko mahali hapa kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ilisababisha sisi tukombolewe.
Turi hano kwibuka urupfu rwa Yesu rwatumye turonka agakiza.
Nilipoambiwa kwamba nitasimama mbele zenu,
Maze kubwirwa yuko nzohagarara imbere yanyu kushira hamwe,
neno kupatana.
ijambo gushira hamwe.
Je, neno hili kupatana, je, linaweza kuwa na sura ya Pasaka?
Mbega iryo jambo ryo gushira hamwe ryerekana ko ririmwo ibya Pasika?
Mimi nafikiri imo sababu Yesu amekuja ulimwenguni kutupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nanje ndizera yuko ririmo ko Yesu yaje kuduhuza.
Kabla sijaenda mbali, ni wewe na mimi kuangalia hii neno imekuja kwa ajili ya nini?
Ntaragenda kure, ni wewe na jewe kuraba neza iri jambo ryaje kubera iki?
Kupatana.
Gushira hamwe.
Kabla sijaendelea, watu wameingia distraction, mawazo, maswali,
Ntarabandanya, abantu bagiye mu bibazo canke mu vyiyumviro bitandukanye, byatumye abantu batakaza inzira n'urugendo.
na imesababishia watu kupotea na kupoteza mwelekeo. Watu wanajiswali,
Abantu baribaza ati
je, mbona Biblia haijaweka tarehe za kusherekea hizi sikukuu?
mbega ko Bibiliya iterekana neza yuko hariho itarike zo gukora iminsi mikuru nk'iyi,
Ama Biblia haijaweka miezi ya kusherekea?
canke ko Bibiliya iterekana amezi yo gukora ibikorane nk'ibi? Cyangwa kuvuga ngo kumbe nta Mana ihari.
Kila mara unapojiingiza kwenye maswali,
Igihe winjiye mu vyumviro ari gukira canke gupfa.
kuna kupona ama kuna kufa. Na kutakia upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndagomba ngo dusabe ukire mu izina rya Yesu.
Biblia inatuambia hivi,
Bibiliya iratubwira yuko
na tusikose kukusanyika pamoja.
ntibikwiye ko tworeka gukoranira hamwe.
Mtu atusomee hapo. Nimeenda kwanza kujibu maswali ya watu ndani ya vichwa.
Ngomba nishure amajambo ari mu mitwe y'abantu benshi.
Tutasoma kwenye Waebrania
Turasoma mu gitabo c'Abaheburayo
sura ya 10
10
na mstari wa 22. Waebrania.
umurongo wa 22 ku 10 ku murongo wa 22.
Tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Amina.
Amen. 10 mstari wa 22.
Ndiyo.
Kuna verse nilikuwa natafuta pale.
Hariho umurongo nariko ndondera ngaho, tubandanye.
Twende. Kuna mtu anatoa sauti kule 21.
25.
25. Twende.
25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Amina.
Biblia inatuambia tusikose kufanya nini?
Bibiliya itubwira ngo ntitureke gukora gutse.
Tusikose kukusanyika pamoja.
Bibiliya itubwira ngo ntitureke gukoranira hamwe,
Pamoja na kuonyana.
gukoranira hamwe no guhanurana,
Na tuizidishe sana kadiri siku mbaya zinavyoendelea kutusonga.
tubandanye kuko n'ibihe bibi bibandanya kutwegereza.
Mtu akija na maswali yake,
Umuntu aje n'ibibazo vyiwe,
Biblia imeandika wapi Pasaka mwezi wa 4?
Bibiliya ngo vyanditswe hehe ko Pasika iri mu kwezi kwa kane?
Nawe muulize Biblia imeandika wapi tusikusanyike pamoja na kusherekea Pasaka?
Nawe umubaze ati Bibiliya ivuga gute ko tutokoranira hamwe kugira ngo tuvuge ibya Pasika?
Na wewe umpatie andiko hili
Nawe umuhe igice
kuanzia 22 hadi 25
kuva kuri 22 kugeza 25 Kuri 10.
kwa sura ya 10. Mtu mwingine atusomee Timotheo wa pili sura ya 3.
Uwundi adusomera muri Timoteyo wa kabiri 3.
Mchungaji wa Light Nuru atusomee, yuko sharp sana.
Ati umukozi w'Imana wa Light Nuru atusomere, ni umuntu abangutse cyane.
Sura ya 3 mstari wa 1 hadi 5. Bado tunajibu.
Timoteyo wa kabiri 3 ku murongo wa mbere kugeza 5.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwapo nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiompenda Mungu, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Amina.
Hii ni neno la Mungu
Iri ni ijambo ry'Imana
inayotuambia nyakati za mwisho watu watakuwa namna gani.
ritubwira ingene abantu bazoba mu bihe vya nyuma.
Uangaze angaze macho kwa majirani, kwa makanisa, kwa watu, uone kwamba hii andiko bado haijatimilika.
Urabe hirya no hino mu babanyi ni mu bindi bintu bitandukanye, urabe yuko iki gihe kitarashika.
Na ukiendelea kusoma mahali hapa,
Ukabandanya gusoma iri jambo,
inakuonyesha watu ambao tunapaswa kushirikiana nao na wale hatupaswi kushirikiana nao.
rikwereka neza abantu dukwiye gufatikanya n'abo tudakwiye gufatikanya.
Sababu wakati wa mwisho
Kubera igihe ca nyuma abantu bazoba intumva,
watu watakuwa wakaidi, wagomvi,
abantu bo kwama baragwana, abantu bikunda, no kubandanya no kubandanya.
wanaojipenda na kadhalika na kadhalika. Utasoma na utaona haya.
Uzosoma uzobibona dusiguye ingene vyifashe, twoshobora gutakaza n'intumbero y'uyu munsi.
Tukitafsiri moja kwa moja tutapoteza hata lengo la leo. Acha turuke. Kwa hiyo
Reka tuguruke kuri ayo.
pasiwe mtu wa kukuzuia kukusanyika pamoja kwa ajili ya Bwana.
Ntihagire umuntu akubuza guhura n'abandi kubw'umwami wacu Yesu Kristo.
Akija kukukataza kukusanyika kwa ajili ya maharusi, labda umsikilize.
Niyakubuza guterana ku vy'amarusi, nawe tuzumwumvire.
Akikuzuia kukusanyika juu ya mabirthday, labda umsikie.
Niyakubuza guhura mu bindi bintu bitagira akamaro, urazumwihorere.
Lakini kwa ajili ya jina la Yesu Kristo tumeruhusiwa
Ariko kubwa Yesu Kristo turabiherewe uruhusha.
siku yoyote
Mu munsi wari wose
ambao tunapenda kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, tunaruhusiwa.
dukwiye gukora ikintu runaka kubw'ubu ijambo ry'Imana, tufitiye uburenganzira bwavyo.
Serikali
Leta
wana siku wametenga zao za kupumzika
barafise iminsi yabo yo kuruhuka,
na wafanyakazi wanapumzika.
abakozi bakaruhuka.
Hizo siku tunaruhusiwa kufanya mikutano yetu sisi wa Kristo.
Iyo minsi natwe duhawe uruhusha rwo gukora imikutano yacu, bo bakagenda kunywa inzoga, natwe tugasenga Imana.
Wao wanaenda kunywa mapombe, sisi tunaingia kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Je, tuko kinyume ya Biblia?
Turi inyuma y'ubushake bw'Imana canke inyuma y'ubushake bwa Bibiliya?
Mungu atubariki sana.
Imana iduhezagire cane.
Kifo cha Yesu
Urupfu rwa Yesu
ni upatanisho
ni uguhuza
pamoja na upendo.
hamwe n'urukundo.
Watu wawili hawawezi kupatana kama hamna upendo.
Abantu babiri ntibohuza ata rukundo ruhari.
Kwanza kunakuja upendo,
Ubwa mbere haza urukundo, hanyuma abantu bakumvikana bagashira hamwe.
alafu watu wanapatana. Kuna watu Mbele wapatane,
Hariho abantu ubwa mbere kugira ngo bumve bashire hamwe
wanahitaji mshauri katikati yao.
baba bakeneye umuhanuzi hagati yabo.
Watu mbele walikuwa wanapendana
Ubwa mbere bari bakundanye nk'umugore n'umugabo,
kama vile mume na mke, lakini shetani akachomeka singa yake mbaya.
muga Satani agashiramo ibindi bindi vyo bitagira akamaro, abo bantu ntibumvikane kandi umwe akagenda hariya, uwundi akaja hariya.
Watu hao hawapatani tena. Mmoja anaenda, mwingine anaenda. Kama ni familia ina magari mengi, bwana anachukua funguo anaenda, hata mwambia mke wake.
Nimba ari umuryango ufise mu imodoka nyinshi, umugabo agafata urufunguzo akigira ntabwire n'umukenyezi, umugore akagenda ntabwire umugabo.
Mke anaondoka, hata mwambia mume wake. Hapo panahitaji upatanisho.
Aho haba hakeneye imfashanyo yo guhuza mu muryango.
Katika familia watu hawapatani wao kwa wao,
Abantu ntibahuza bo kuri bo,
mdogo kwa mkubwa, mkubwa kwa mdogo,
umukuru na mutoya, umukuru ku muto, umuvyeyi ku bana, abana ku bavyeyi.
mzazi kwa watoto, watoto kwa wazazi. Hakuna kusikilizana.
Nta kumvikana ku bantu.
Kuna mambo yametenganisha familia,
Hari ibintu byatandukanije uwo muryango, bakeneye imfashanyo.
wanahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Hii neno ni kwako, hii neno ni kwako, na hii neno ni kwangu.
Iri jambo ni kuri wewe, iri jambo ni kuri wewe, kandi nandi ni kuri jewe.
Neno linakwambia na mimi linanirudi.
Iri jambo rirakubwira na kandi nanje rirangarukako.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Huyu Yesu amekuja kutupatanisha.
Yesu yaje kuduhuza.
Tutaangalia watu ambao walikuwa maadui,
Turaraba abantu bari abansi,
lakini sababu ya kifo cha Yesu Kristo
muga kubw'urupfu rwa Yesu Kristo
wakapatana siku hiyo na walikuwa maadui.
baciye bumvikana, kare batumvikana bari abansi.
Luka Mtakatifu
Mu gitabo canditswe na Luka
sura ya 23
23
kwa mstari wa 11 hadi 12.
ku murongo wa 11 kugera 12.
Basi Herode akafanya duni pamoja na askari zake, akadhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. 12. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui nao wao kwa wao. Hilo ni neno la Mungu, amen. Herode na Pilato
Herode na Pilato
walikuwa maadui,
bari abansi, ntibumvikana,
lakini kwa ajili ya kifo cha Yesu Kristo,
muga kubw'amaraso ya Yesu Kristo,
damu isiyo na hatia,
amaraso adafise icaha.
sababu Pilato alikuwa anasema huyu mtu hana hatia.
Pilato yavuga ati uyu muntu nta caha afise, urasoma ubandanye wewe wenyene.
Utasoma uendelee wewe mwenyewe. Lakini Herode anasema msulubishe, fanya hivi, fanya hivi.
Herode aravuga ati mumusubize, gira biriya, kora biriya.
Yesu amekuja kwa ajili yako.
Yesu yaje ku bwawe mwene data.
Ile mbegu mbaya ya uadui iondoke ndani yako.
Ijya mbuto mbi y'umwansi ive muri wewe.
Tukirudia kwenye teme yetu ya leo,
Dusubiye ku ntego yacu, nk'uko abaririmbyi baturirimbiye
kama vile waimbaji wametuimbia, jinsi Pasaka imeanza
ingene Pasika yatanguye muri Edeni, igihe
huko Edeni, wakati Adamu na Eva wametenda dhambi,
Adamu na Eva bamaze gukora icaha, hanyuma
alafu wakaenda kujificha kwenye msitu.
bagenda kwinyegeza ahantu mu kibira.
Mungu akakuja jioni, akawatafuta mahali alikuwa amewaweka,
Imana iraza ku mugoroba, Imana irabarondera aho yari yabashize, irababura.
akawakosa. Na alipowakosa
Amaze kubabura,
akaita kwa sauti,
Imana irahamagara ku ijwi ryayo, aravuga ati Adamu, Adamu, uri hehe?
Adamu, Adamu, uko wapi? Niko uchi, nimesikia sauti yako nikajificha.
Ati ndinyegeje, ndisanze ndi gusa.
Umefanya nini?
Imana iramubaza ati wakoze iki Adamu?
Kuliko kusema Mungu nisamee tumekosa,
Kugira ngo avuge ati Mana mbabarira twakosheje,
akasema ule mwanamke umenipa.
ijambo yavuze ngo wa mugore wampaye.
Adamu hakujibu swali,
Adamu ntabwo yishuye ikibazo, mugabo yagombye kwivugira uruhande rwiwe.
bali alijitetea. Mungu anataka tujibu swali.
Imana igomba ngo twishure ikibazo.
Hayo maneno unaweza kuyaangalia
Ayo majambo urashobora kuyaraba
kwenye kitabu cha Mwanzo
mu gitabo c'Itanguriro
sura ya 3,
kuri 3,
utasoma kwenye 17
ugaca usoma kuri 17, 3:17, Itanguriro 3:17
hadi 27 na 4.
Kugeza ku murongo wa 24.
Hapo ndo kulikuwa mapambano ya Adamu na Eva na Mungu.
Aho niho hari intambara ya Adamu na Eva na n'Imana.
Lakini kwa rehema za Mungu,
Kubwo ubushobozi bw'Imana canke imbabazi z'Imana, nubwo Adamu yari yakoze icaha, Imana yabandanye kumurondera umwana w'umuntu, wa muntu wa kera n'umuntu w'uyu munsi, kandi uwo muntu ni wewe.
ijapo Adamu alikuwa ametenda dhambi, Mungu ameendelea kumtafuta mwanadamu ule wa zamani na mtu wa leo ambao ni wewe. Amemtafuta mwanadamu kivipi?
Yarondeye umwana w'umuntu gute?
Neno la Mungu linatuambia Adamu alipofanya kosa alikimbia,
Ijambo ry'Imana riravuga ngo Adamu amaze gukora ikosa yarahunze,
akakuja kumtafuta.
araza kumurondera.
Ni kweli si kweli?
Je, ni ukuri canke si ukuri?
Alipokuja kwenye shamba la Edeni
Amaze kuza mu murima wa Edeni,
alitafuta Adamu mahali alimwacha.
yarondeye Adamu aho yamushize.
Adamu alikuwa ameenda kujificha.
Adamu ubwo nyene yari yamaze kuja kwinyegeza.
Je, Mungu alimwacha ama alienda kumtafuta mahali alikuwa amejificha?
Imana yaranse yararetse canke yaramurondeye yinyegeje.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anapoasi neno la Mungu
Umwana w'umuntu amaze kuja kure n'ijambo ry'Imana
anakimbia
ariruka,
mahali alipokuwa, anaondoka.
aho yari akava akagenda.
Kama ilishawahi kukufikia, unapita unaona picha hiyo
Nk'uko byigeze kugushika na wewe, nawe ucibona iyo foto mu buzima bwawe, iyo foto yashikiye Adamu na Eva, bamaze kubona ko bamaze gukora icaha, baciye bavaho baragenda.
iliyomfikia Adamu na Eva walipojua kwamba wametenda dhambi, wameondoka. Na walipoondoka,
Bamaze kugenda,
Mungu akaja kuwatafuta, sababu Mungu aliyaona yote aliyotendeka.
Imana iraza kubarondera, kuko Imana yarabonye ibyari byakoretse byose.
Tumeona huko Edeni,
Turabona muri Edeni,
tumeona hata Misri,
ni muri Misri,
wakati Mungu anaambia Musa
igihe Imana yabwira Mose
awaambie Waisraeli
kugira ngo ababwire Abisirayeli
watafute kila familia kondoo moja moja.
buri umuryango wose urondere intama.
Acha tusome
Reka dusome
kitabu cha Kutoka
mu gitabo cyo Kuvayo
sura ya 12
12
mstari wa kwanza hadi 3. Hatutakawia sana.
umurongo wa mbere kugeza 3. Ntiduteba, muradutunge.
Sura ya 12
Ku murongo wa kuri 12,
mstari wa kwanza hadi 3.
12 ku murongo wa mbere kugeza 3.
Tunaweza kusoma Kutoka sura 12 na mstari wa kwanza.
Ndiyo. Hadi 3.
Anasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. 3. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa sababu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo wa watu wa nyumba moja. Amen.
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 Soma mstari wa 14. Ruka hapo hapo mstari wa 14.
Ruka kuri 14.
14 anasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu ya Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Amen.
Amen. Pasaka ni amri ya Mungu.
Pasika ni programu y'Imana canke ni icagizo c'Imana.
Na anasema itaendelea mpaka vizazi na vizazi.
Kandi ngo bizobandanya uruvyaro ku rundi.
Ni kweli si kweli?
Nivyo canke sivyo?
Ni neno la Mungu si neno la Mungu?
Ni ijambo ry'Imana canke si ijambo ry'Imana?
Pasaka ni sherehe ambayo vizazi na vizazi vitakumbuka kukumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ati Pasika ni ikintu kizokoma cibukwa uruvyaro rwose rwose ibihe byose by'ugufa no kuzuka kwa Kristo.
Ngoja nirudi kidogo nyuma.
Reka nsubire inyuma gatoya.
Mimi na mchungaji Alonda
Jewe n'umukozi w'Imana Aronda
na wengine walikuwa kwenye jimbo Nundu,
n'abandi twari kumwe muri Jimbo Nundu, aho hari muri Kongo tukiri abana batoya, twabonye abavyeyi bacu, umuvyeyi wa Pastor Alonda,
tukiwa watoto wadogo, tuliona wazazi wetu, mzazi wa mchungaji Alonda, wakitufundisha haya mambo.
batwigisha aya majambo.
Walishapita.
Ubu bene barabandanije.
Sisi watoto tuliofundishwa na hao wazazi
Twebwe abana twigishijwe n'abavyeyi twafashe iyo ntumbero, nico gituma uyu munsi duhagaze imbere yanyu.
tumechukua agizo hilo, ndio maana tunasimama mbele yenu. Sisi tutatoweka, ninyi ambao mnatuangalia mtachukua, sababu ni agizo la Mungu.
Twebwe natwe tuzovaho, namwe mwagwaruka muriko muturaba, nimwe muzofata, kuko ni intego y'Imana yashizeho kugira ngo bibe gutyo.
Biblia inasema
Ijambo ry'Imana riravuga
kuna mambo mengi ambayo Yesu aliyoyatenda,
hari ibintu byinshi Yesu yavuze, yakoze, muga bimwe bimwe ntabwo vyanditswe byose.
lakini hayakuandikwa yote. Kwa kuwa yangeandikwa yote, Biblia ulingekuwa mzigo usiochukulika.
Ibyo vyandikwa byose ngira ngo Bibiliya caba ikintu gikomeye cane canke umuzigo uremereye cane.
Kwa hiyo haya maneno haya yaliyotiwa muhuri
Kuri ubwo aya majambo yashizwe ku ikidodo niyo majambo adufasha.
ndiyo maneno ya kutusaidia. Hayo maswali mengine
Ibyo bindi byo hirya no hino turumva Bibiliya iravuga amatariki, ntabwo bavuze ukwezi, ivyo ntabyo ntibituraba.
tumesikia Biblia inasema matarehe, lakini hawakutamka mwezi. Haituhusu. Kinachotuhusu sisi tusherekee ukumbusho wa kukumbuka kifo cha Yesu Kristo
Ikituraba twebwe tubandanye kwibuka urupfu rwa Yesu Kristo canke Pasika.
au Pasaka. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cane.
Manabii wa uongo
Abavugishwa b'ibinyoma
wameanza kuzunguka
batanguye kuzunguruka
na kuleta mafundisho yao
no kuzana inyigisho zabo zo gutakaza ishengero ry'Imana.
za kupotosha makanisa. Na wale ambao wanasimamia kwenye elimu
Kandi barya bahagarariye ku nyigisho
mtaona wakitoweka wamoja wamoja.
muzobona bamwe bavavamwo,
Lakini wale watasimama kwa neno
mugabo abandi bazohagarara ku ijambo, ijambo ryo kwizera, kuko ukwizera kuravuga ngo kwizera utabona,
la imani, sababu imani inasema kuamini pasipo kuona. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini umezaliwa?
urizera ko wavutse.
Ulikuwepo siku ulipozaliwa?
Je uwo munsi wavutse niho wari, warabibona?
Uliyaona? Si unaamini ulizaliwa?
Warabibona? Ntiwizera yuko wavutse?
Kwa nini haujabisha, haujapinga mimi sikuzaliwa?
Kubera iki utarapinga ati je sinavutse kuko ntabonye ingene navutse?
Sababu sikuona jinsi nilizaliwa. Mungu atuhurumie.
Imana idufashe cyane, ntitugende kure, tubandanye n'ijambo ry'Imana.
Tusiende mbali, tuendelee na neno la Mungu. Tumeshasikia kwamba Pasaka ni agizo la Mungu
Twamaze kumva neza yuko Pasika ari intumbero y'Imana kuva ku basokuruza
tangu kwa mababu mpaka siku ya leo.
kugeza uyu munsi.
Katika haya maandalizi ya Pasaka
Muri iyi nteguro ya Pasika
tumeona mambo mengi.
twabonye ibintu byinshi.
Tumeona neno kusalitiana.
Twabonye ijambo ryo kwankana,
Neno kusalitiana.
ijambo ryo kwankana,
Hii neno kusalitiana ni iko hivi.
ijambo ryo kwankana riruku: uyu
Huyu ninamchukia
sindamwiyumvamo
Sababu ya hili na lile.
Kubera iki na kiriya.
Alafu ili nimuingize matatizo.
Hanyuma kugira ngo ndamwinjize mu ngorane.
Si nyi wote mnajua tunachukiana.
Muzi abantu bose kwa mfano murazi ko twankana.
Ninabuni, ninatengeneza kitu.
Ndafise intumbero, ndafise intumbero y'ikintu runaka ngomba gukora.
Ninasema mchungaji Andrea,
Ndavuga ati umukozi w'Imana Andre,
nilikuwa na pesa zangu kwenye begi,
ati nari mfise amafaranga yanje kuri benki,
alafu kwenye begi,
mu isakoshi.
alafu nilipokuwa ninaongea na mtu fulani,
Gihe nariko ndaganira n'umuntu runaka,
begi yangu nilisahau ikafunguliwa.
Iyo sakoshi yanje yarapfuye, yaruguruwe, Ubu sinabonye amafaranga yanje.
Sasa mpaka hivi sioni pesa zangu. Hicho kitu ni kweli au ni uongo?
Ico kintu n'ukuri canke n'ububeshi?
Nimebuni mwenyewe ili nimdhihaki.
Jewe ndishizemo iciyumviro kugira ngo uyu muntu ndamugire nabi.
Watu ambao hawatatumia hekima ya kiroho
Abantu badakoresha ubwenge bw'ukwizera nk'uko Sulemani yabikoze, bazovyemera hanyuma bakamukorera ibibi, hanyuma akagenda mu prison cyangwa agakubitwa, akicwa kubera jewe.
kama vile Sulemani watayakubali na wanamfanyia vibaya. Anaenda jela au anapigwa, anauawa sababu yangu. Huzuni.
Ni umubabaro.
Je, yanaweza kuwa yako katika familia zetu?
Ivyo birashoboka kuba biri nko mu miryango yacu.
Yanaweza kuwa katika wake na waume wa kanisa letu?
Birashoboka ko vyoba hagati y'abagore n'abagabo bari mu ishengero ryacu.
Inaweza ikawezekana kwenye watumishi wa kanisa.
Birashoboka ko vyoba muri mu bakozi b'Imana.
Aliyefanya mambo kama haya ni Yuda.
Umuntu yakoze ibintu nk'ibi ni Yuda.
Yesu alikuwa rafiki yake,
Yesu yari umugenzi wiwe, muga Yuda ngo mu ishengero nta mafaranga, nta sadaka.
lakini Yuda alikuwa ndo mchunga hazina wa pesa, hakuna sadaka, hakuna nini. Sasa Yuda alikuwa anachunga nini?
Yuda yabika iki?
Akaingiwa na wazo
Yinjirwamo n'iciyumviro kugira ngo
kwamba huyu mtu anayefanya miujiza kama hii,
ati uyu muntu akora ibitangaza nk'uyu, ninagenda kuri aba bandi bantu b'ubwenge buke nkababwira ati mpa amafaranga, barashobora kumpa amafaranga, uyu muntu ntibamushobora.
nikienda kwa wale wajinga nikawaambia nipe pesa, watanipa pesa na huyu mtu hawatamuweza. Lakini haikuwa vile.
Mugabo ntibyabaye gutyo.
Biblia inasema hivi,
Bibiliya iravuga neza yuko
matatizo hayatakosa kufika.
ingorane ntizizobura gushika.
Ole wewe unayesababisha hayo matatizo.
Ni ingorane kuri wewe utuma izo ngorane.
Basi kura ikamwangukia Yuda,
Iyo itora rimugwa kuri Yuda, rigwa kuri Yuda.
akaomba hela vipande 30,
Asaba amafaranga 30,
akawaambia huyu Yesu nitawapa.
arababwira ati uyu Yesu ndamubaha.
Yesu alimchukia juu ya nini?
Yesu yamwanse kubera iki?
Walimchukia juu ya mafundisho yake,
Yamwanse kubera inyigisho ziwe, kuko inyigisho za Yesu
sababu mafundisho ya Yesu yalipingana na mafundisho ya Wayahudi wakati huo,
yagwana n'inyigisho z'Abayahudi ico gihe,
ambao mwelekeo wao ulikuwa ni kama Wasabato wa sasa.
kuko intumbero yabo yari imeze nk'iy'abasabato ba kino gihe.
Yesu akakuja akawa anafanya mambo yaliyo kinyume na yale Wasabato waliamini.
Yesu araza agakora ibintu byari bitandukanye n'iby'abasabato.
Aliponya watu magonjwa siku ya Sabato.
Yarakijije abantu ingwara ku munsi w'isabato.
Aliambia watu wabebe magodoro kwenye siku ya Sabato.
Yabwiye abantu ngo batware imatera zabo ku mitwe kandi ari ku munsi w'isabato.
Alikuwa akiingia kwenye makanisa na kubadilisha ratiba, anaanza ponya watu.
Yahora yinjira amashengero agahindura porogaramu, agakiza abantu.
Wakuu wa makuhani wakamchukia.
Abakuru b'amasinagogi bakamwanka.
Yeye alikuwa anafanya kazi yake ya ukombozi,
Yakora igikorwa cyo gutabara, mugabo baramwanka.
lakini wakamchukia. Kuna siku alitaka kumshika, wakaogopa umati wa watu walikuwa wanamzunguka.
Hari igihe bagomba kumufata, baratinya abantu bari aho ngaho bamuzungurutse, bakavuga ngo ajanye ibintu bibi cyane.
Wanasema kwamba analeta machafuko ndani ya nchi. Bora mtu huyu mmoja afe
Ati byari byiza uyu muntu umwe kugira ngo apfe
kuliko kujikokotea hawa watu wote waende nyuma yake.
kugira ngo ntazane abantu bose bari hano ngo bagende inyuma yiwe.
Mnajua mambo yametokea.
Nico kintu cakoretse.
Mnajua mambo yametokea.
Urazi ikintu cakoretse?
Tulikuwa kundi kubwa la kanda.
Twari ikundi rinini cyane yo muri kanda.
Watu wanasema hapana, hawa watu hawezi fanya.
Abantu baravuga ati ntibishoboka aba bantu.
Lazima tugawe na sisi tuchukue madaraka yetu.
Ati abantu ni lazima tubacemo ibice, natwe dutore ubushobozi ububasha bwacu.
Kundi moja ikajigawa ya huko, nyingine imejigawa, leo wanakusanyika huko.
Ikundi rimwe riragenda, irindi riragenda, uyu munsi ubateraniye o.
Heri kama wako katika mapenzi ya Mungu.
Ni vyiza yuko baba bari mu bushake bw'Imana.
Tunaenda katika kukamilisha.
Tugiye ku ijambo ryo gushira mu ngiro.
Tumeona mambo mengi ambao yametokea,
Twabonye ibintu byinshi byakoretse,
ila ninafurahia kitu kimoja:
ariko ndanezerwa ku kintu runaka kimwe gusa: amasengesho ya Yesu.
maombi ya Yesu. Maombi ya Yesu
Amasengesho ya Yesu.
aliyoomba
Ingene yasenze igihe ari ku musozi,
akiwa kwenye mlima, alipoenda kuonyesha Mungu shida inayotaka kumtokea.
igihe yagiye kwereka Imana ingorane zigiye kumushikira.
Utaweza kuyaona maneno hayo katika Luka Mtakatifu
Ushobora kubona ayo majambo mu gitabo cyanditswe na Luka, umurongo wa 22,
sura ya 22 mstari wa 39
donc mu gice cya 22 ku murongo wa 39 kugera 46.
hadi 46. Yesu asingeliyaweza mwenyewe,
Yesu ntiyari kubishobora wenyine,
akaenda kuomba.
agenda gusenga.
Alipoomba, aliomba, akaomba.
Amaze gusenga, arasenga, arasenga.
Hakuna mtu alishawahi kuomba maombi hayo.
Nta muntu n'umwe arigera asenga amasengesho yasenze.
Nani alishawahi kuomba mpaka jasho inakuja ya damu?
Ninde yigeze gusenga hakaza indugumba y'amaraso?
Nataka tuombe maombi hayo leo.
Ndagomba rero ngo dusenge amasengesho y'umunsi, dusenge kugeza indugumba y'amaraso ive.
Tuombe mpaka jasho itoke ya damu. Mwenye ataweza nitampa $100.
Mwenye uwushobora ndamuha idolari 100.
Nani anataka $100?
Ninde agomba 100?
Tuombe maombi Yesu aliomba.
Dusenge amasengesho Yesu yasenze.
Itoke toni moja tu ya damu.
Bo ube indugumba y'imara rimwe gusa ry'amaraso aho riva hose.
Kama itatoka kumacho, kama itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu,
Mugenzi,
unaomba mara ngapi?
usenga kangahe?
Je, unajaribiwa ama uko tu huru, hakuna jaribu hata siku moja?
Mbe mugenzi, urahaga igeragezo canke nta geragezo na rimwe uri kugerageza?
Utashinda namna gani?
Uzonesha gute?
Ni kwa maombi.
Ni ku masengesho, amasengesho akomeye.
Maombi tena ya nguvu. Msimamizi ametuambia hivi,
Umurongozi yatubwiye
mtu anaposimama kuomba,
ati umuntu uhagurutse gusenga, ati ntusenge amasengesho yo gukabakaba,
usiombe yale maombi ya omba maombi kama Yesu alivyoomba.
senga amasengesho Yesu yasenze.
Tunarudi kwa neno letu
Reka dusubire ku ijambo ryacu ryo guhuza.
la upatanisho. Leo Mungu anataka
Uyu munsi Imana agomba,
upatane na ndugu yako.
uyu munsi Imana igomba ngo uhuze na mugenzi wawe.
Labda alikuwa na mafarakano na ndugu yako,
Nimba yari afise ingorane na wewe,
kati yako na mke wako, kati yako na mme wako kulikuwa mafarakano, kati yako na watumishi wa Mungu, kati ya watumishi wenyewe, kati ya familia kulikuwa migongano.
nimba hagati y'umugore wawe na wewe, canke hagati y'umugabo wawe na wewe, nimba hari intambara, nimba hagati yawe n'abakozi b'Imana, nimba hagati y'abakozi bonyene, nimba ari mu muryango hariho ingorane.
Leo ni Pasaka ambapo tunakumbuka upatanisho,
Uyu munsi ni Pasika, twibutsa uguhuza.
wakati Mungu na mwanadamu
Igihe Imana n'umwana w'umuntu igihe batayumvikana,
walikuwa hawapatani, tulikuwa wenye kuadhibiwa kifo.
twari abantu twari dutegerejwe gupfa canke ku.
Yesu akasema, subiri kidogo, niende nijaribu.
Yesu aravuga ngo rindira gatoya ngende mpime.
Yesu ana mtihani mkubwa
Yesu afite ikibazo gikomeye cyane kuri uyu mwana w'umuntu.
kwa huu mwanadamu. Mwanadamu, mtu anaitwa mwanadamu, kiumbe kinaitwa mwanadamu.
Umwana w'umuntu, umuntu yitwa umwana w'umuntu, umuntu yicaremwe cyitwa umwana w'umuntu.
Tuko watu wagumu sana.
Turi abantu batoroshe.
Mwalimu anakufundisha, wewe unamkosoa mwalimu.
Umwarimu arakwigisha, ariko we mu mwanya ukamukosora.
Wewe unamkosoa mwalimu.
Alafu ukamukosora mwalimu.
Mwalimu anakuelekeza, wewe unamwelekeza vya kwako.
Mwalimu akakwereka inzira nziza, muga nawe ukamwereka inzira y'iwawe.
Ndivyo mwanadamu alivyo.
Niko umwana w'umuntu ameze.
Yesu amekuja kutupatanisha na Mungu.
Yesu yaje kuduhuza n'Imana.
Ndiyo maana unaona watu waliobatizwa, inafika wakati wa meza,
Nico gituma abantu babatijwe, hagera igihe c'imeza, ukabona bariciriye urubanza bonyene, barahunze, barahunze nk'uko Adamu na Eva bavuye muri Edeni.
wanajihukumu wenyewe, wanaondoka kama Adamu na Eva shambani mwa Edeni. Rudi nafasi yako.
Mwene data, ndagomba ngusabe ngo usubire mu Yesu yaje ku bwawe.
Yesu amekuja kwa ajili yako. Ndiyo maana tuko mahali hapa kwa gharama kubwa, watu wakitucheka, oh, mnaenda kuabudu nini?
Nico gituma uyu munsi turi hano ku bw'agaciro kanini, abantu badutwenga ngo mugenda gusenga iki, mugiye gukora iki?
Mnaenda kufanya nini? Tumekuja kumwabudu Mungu wetu kama vile ilivyo ahadi.
Twaje gusenga Imana yacu nk'uko isezerano Imana yasezeranye Abisirayeli ngo Pasika izoba icibutso kugeza ku mwisho w'isi, wanke wemere,
Mungu aliahidi Waisraeli kwamba Pasaka itakuwa ukumbusho mpaka mwisho wa ulimwengu. Ukatae ukubali, ili katika Pasaka Mungu akupatanishe tena
kugira ngo mu Pasika Imana iguhuze na mwene so,
na ndugu yako, ili Yesu akupatanishe na Baba wa mbinguni.
Yesu aguhuze na Data wo mw'ijuru.
Kwa nini unakimbia?
Kubera iki mwene data uhunga?
Kwa nini umekimbia nafasi yako?
Kubera iki uhunga ifasi yawe?
Kwa nini umeacha huduma ya Mungu?
Kubera iki wasize igikorwa c'Imana?
Kwa nini umekimbia kanisa?
Kubera iki wirishe ishengero?
Kitu gani umekosa huko?
Igiki wabuze?
Mwambie Mungu, nawe atakusaidia kupatana.
Bwira Imana, na Imana izogufasha kugira ngo uhuze.
Sababu ya watu kutokupatana, watu wameachana katika familia moja.
Kubera abantu batagomba guhuza, abantu baratandukanye mu miryango, mu muryango umwe, ugasanga umwe asenga hariya, uwundi asenga hariya, hanyuma ku mugoroba
Huyu anaabudu huko, mwingine anaabudu huko, alafu jioni tunatoka kuomba.
ati tuvuye gusenga.
Kwa nini hatuwezi kuomba pamoja?
Kubera iki tudasenga hamwe?
Kwa nini hatuwezi kupatana kumtafuta Mungu?
Kubera iki tudahuza kugira ngo turondere Imana?
Ni nafasi yako.
Ni umwanya wawe.
Mimi sijue ambacho Mungu amesema na wewe.
Je sinzi icyo Imana ivugana nawe.
Karibu tuombe pamoja.
Ndagomba ndagusabuze dusenge twese hamwe.
Karibu tuombe pamoja.
Ndagomba ngo dusengere hamwe.
Sikiliza kile Mungu amesema na wewe.
Umviriza icyo Imana ikubwira mu mutima wawe.
Badilika, toka huko. Toka huko uliko.
Ati va ngaho uri, garuka kuri Yesu ku Mana.
Rudi kwa Bwana. Bado anakusubiri.
Yesu arakurindiriye.
Hata umekimbia, bado anakuhitaji.
Nubwo wirutse, aragukeneye.
Rudi kwa nafasi yako.
Garuka mu fasi yawe, garuka muri Edeni, garuka mu buririmbyi bwawe, garuka mu gikorwa cyawe.
Rudi katika Edeni, katika uimbaji wako, katika huduma yako. Kama una tatizo, tengeneza na ndugu yako ili mupatane.
Nimba ufise ingorane, tegura na mugenzi wawe kugira ngo mushire hamwe.
Tatizo ya wakati wa sasa,
Ingorane z'kino gihe,
unaenda kutafuta ndugu yako mpatane,
uragenda kurondera mugenzi wawe ngo muhuze, ahubwo ukaba uzanye intambara zikomeye.
ndo unaleta vita ya moto. Mungu atusaidie.
Imana idufashe cyane.
Karibu ndugu yangu, ili upone, upone moyo, pia Mungu akuponyeshe hata mwili.
Mwene data, turaguha ikaze kugira ngo ukire, kugira ukire umutima wawe, kandi Yesu agukize n'umubiri.
Haya matatizo uliyo nayo, hata magonjwa uliyo nayo, labda imetokana sababu umemwacha Mungu,
Izi ngorane ufise, canke ingorane wowe ufise z'ingwara, hari igihe vyoba bivanye n'uko waretse Imana, wapinganye n'Imana, wabaye kure n'Imana.
umetengana na Mungu, umekuwa mbali na Mungu, bado Mungu anakutafuta.
Imana iracyakurondera.
Njoo tuombe kwa pamoja, na hatutakawia kama vile tumeahidi, tunataka kumaliza.
Ingo dusengere hamwe, kandi ntiduteba, tugiye guheraheza.
Huu ni wakati wa wewe unataka kutengeneza na Bwana.
Mwanya wawe kugira ngo utegure ubugingo bwawe.
Mungu anakuhitaji.
Imana iragukeneye.
Ndiyo maana Yesu amekuja ili atupatanishe na Mungu tena.
Nico gituma Yesu yaje kugira ngo aduhuze n'Imana.
Lakini mwanadamu kiumbe kigumu sana, chenye maswali mengi,
Umwana w'umuntu ikiremwa gikomeye agifise ibibazo vyinshi, icaremwe kikosora n'Imana.
kiumbe kinachomkosoa hata Mungu. Mungu umeniumba vibaya, kwa nini haukuniumba kama fulani?
Imana ikavuga ngo Imana yandemye nabi, kubera utandemye gutya.
Mungu anahuzunika.
Imana irababara.
Lakini siku ya leo ingekuwa Pasaka yako, ingekuwa Pasaka yako, upatane tena na Mungu, alafu uende patana na watu wa familia.
Lakini uyu munsi yari ikwiye kuba Pasika yawe, yari ikwiye kuba Pasika yawe kugira ngo uhuze n'Imana, hanyuma ugende gupatana guhuza n'abandi bantu b'ubugingo.
Tutaenda kuomba, tumefikisha ujumbe.
Tugiye gusenga Imana, Turashikanye ubutumwa.
Kama upo haraka, uje haraka.
Mwene data uriho kaze,
Na kama haupo tutaomba,
nimba utariho turasenga Imana,
na baadaye tutaita wagonjwa wako mahali hapa.
hanyuma mu kanya turahamagara abarwayi.
Tena ni furaha kubwa
Kandi n'umunezero ukomeye
kuona sisi wote tuko safi mbele za Bwana, kuona sisi sote tumepatana na Bwana, hata katika familia zetu tumepatana.
kubona twese ko turi ngaha tumeze neza imbere y'Imana, kandi twarahuje n'Imana, naba mu miryango yacu twarahuje n'Imana.
Ni jambo nzuri kwa Bwana.
Ijambo ryiza cyane ku Mana.
Mungu awabariki sana, sababu mmelinda roho zenu, hamkujichafua.
Imana ibahezagire cyane kuko mwarinze imitima yanyu, ntabwo mwakwiye mwicafuza.
Kama upo
Nimba uriho mwene data, umutima wawe ukubwira, urakubwira ngo ngende cyangwa singende, baba ngo ni jewe munyabyaha.
roho yako inagongana, niende nisiende, watasema mimi ndo mtu wa ajabu. Sasa shinda hiyo sauti ya upinzani,
Rwanya iryo jwi ririko rikugwanya, uje kuri Yesu.
uje kwa Yesu. Mimi sina nguvu, nichukue ni tunaita wagonjwa.
Turahamagara abarwayi.
Mwokozi. Tunaita wagonjwa.
Wewe
Tuombe.
Dusenge Imana.
Baba Mungu, pewa sifa na shukrani kwa kuwa wewe ni mwema.
Haleluya. Ndiyo.
Tena kwako wewe, Mungu liye mtoa mwana wako wa pekee kwa ajili ya upatanisho, upatanisho wa ulimwengu na upatanisho wako Mungu na wanadamu.
Amena.
Kwa hiyo Baba, asante, asante kwa kukusanya umati huu, asante kwa huduma ya leo, asante kwa kuwa umetuahidi kututendea, kutufungua na kutuponya.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amani yako Baba na pendo lako iendelee kuwa pamoja na kanisa lako. Tunaomba na kuamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu atukuzwe sana.